Simba wanaonekana kama na wenyewe wanaanza kuonekana kuwa ni chronic kwenye ile eneo la kukosa nidhamu pengine. Hii inaweza ikanachagizwa na nini, na pengine klabu ya soka Simba wana jambo la kufanya kuhakikisha kwamba hili linakoma, ama ni swala ambalo wao kama club hawana namna ya kulirekebisha na kupunguza hii taswira ambayo, kwa sababu naamini kwamba ni taswira ambayo ni kitu ambacho kinachafua pia taswira ya club.
Nafasi wanayo ya kuweza kurekebisha, lakini kuna mazoea ambayo tunayo kwenye ligi yetu sisi hapa nyumbani. Sasa yale mazoea yameanza kuonekana sasa kupelekwa kule kwenye michuano ya kimataifa. Always kama ingetokea kwamba ndani ya shirikisho letu la soka zile sheria zinafuatiliwa na Simba Yanga wanafuatiliwa vya kutosha na wanabanwa na sheria vya kutosha, maana yake ilikuwa ni rahisi kwa wao kufuata zile sheria za CAF. Lakini kama nyumbani huku wakifanya makosa wanaachwa, maana yake haya mazoea sasa, kumbuka wanaoachwa ni mashabiki, wanaoachwa ni watu ambao hawahusiki moja kwa moja. Maana yake sasa ikitokea kwamba wameenda kwenye michuano ya kimataifa, watachukua yale mazoea ambayo yapo kwenye ligi yetu wanayapeleka kwenye mechi za kimataifa. Na tukumbuke pia mechi za kimataifa kwa sasa hivi kwa Simba na Yanga zimekuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu mwanzoni ilikuwa kuna upya, walikuwa wanaheshimu kwa sababu ya upya wa yale mashindano. Timu zetu zimeanza hivi karibuni kutokea 2018 ndio zimeanza kujikita zaidi. Kwa hiyo sasa hivi ni kama wameanza kuyazoea pia hayo mashindano. Kwa hiyo tabia za kwenye ligi na tabia za kwenye CAF Champions League, CAF Confederation Cup zinachukuliwa tu, zinafanana. Ndio maana yale mambo mengi yanayofanywa huku utaona pia yanafanywa pia kwenye CAF Confederation Cup. Lakini Simba ana nafasi ya kurekebisha. Cha kwanza lazima afahamu kwamba wanaoingia uwanjani, yeye anawajibika kwa watu wanaoingia uwanjani kwa usalama wao, lakini pia hata pale inapotokea kuna chochote kimetokea ambacho hakijadenja usalama wao, lakini kimeenda kutengeneza kama doa kama ambavyo linatokea CAF, yeye ana wajibu wa kujua namna gani ataweza kutatua.
Oh, yeah.
Lakini sehemu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba watengeneze utaratibu wa ticketing ambayo utawatambua wanaoingia uwanjani kirahisi.
Ah, okay.
Yes, nadhani kwa mfano kwa wenzetu Europe, mtu ananunua ticket, unajua kabisa aliyonunua ticket. Kuna wana kile chama chao cha yani kila labda klabu ya Simba inakuwa ina uongozi wao wa mashabiki ambao wanajua kabisa kwamba mtu fulani ananunua tiketi labda za mwezi mzima, huyu ananunua tiketi za, kwa hiyo ni rahisi kuanza kufahamu kwamba sehemu fulani anakaa sehemu mtu fulani na tukio fulani limetokea eneo fulani. Lakini pia kwenye uwanja wetu wenyewe kuwe kuna siti ambazo zina namba na unajua kila aliyekata tiketi amekaa sehemu fulani. Kwa hiyo hata tukio linapotokea labda lipo kwenye eneo fulani, ni swala la wewe kuzoom ile kamera na kuangalia ni maeneo gani ile siti ilitokea, then unaweza kuwapatia adhabu wahusika moja kwa moja kwa kufahamu kwamba walikuwa eneo fulani.